Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye biashara tutakuwa naye Miriam Laponi, kwenye michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Matumizi ya TEHAMA yaimarisha ufanisi wa kazi kwenye sekta ya mahakama. Na kwenye habari za kimataifa, M23 yasema haondoki Goma, waitaka Kinshasa.
Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanze na wakati mahakama nchini ikiwa inaendelea na wiki ya sheria, imeelezwa kuwa matumizi ya TEHAMA katika mahakama yamechangia kupunguza muda wa kusajili mashauri kutoka kutumia siku nzima hadi saa 1 kulingana na eneo, huku pia mifumo hiyo ikipunguza mlundikano kutoka mashauri 590 hadi mashauri 6 kwa mwaka 2024. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Hayo yamesemwa na Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam Salma Maghimbi wakati wa mazungumzo maalum na wanahabari juu ya wiki ya sheria, ambapo amesema katika wiki hii mahakama inatumia muda mwingi kutoa elimu kwa jamii jinsi ya kutumia mifumo ya TEHAMA katika mahakama, ikiwemo mfumo wa kufungua mashauri kwa njia ya kielektroniki ambao umeleta ufanisi katika kuratibu mashauri nchini.
Nianze faida za mfumo nje ya mahakama. Moja, muda. Unaona muda huu ambao umetumia, hicho kitu sio cha siku moja. Yaani utoke nyumbani kwako uje ufaili. Kwanza kupanda tu kwenyewe kwa msajili itategemea kazi za siku hiyo. Inaweza ikakaa mpaka kesho ndio ikafika kwa msajili. Uende benki ukalipie, ukute mtandao wa benki huko chini, urudi ukatiwe exchequer receipt ndio iingie kule. Akisha iadmit na kuipatia namba sasa ndio inakuja kwa mheshimiwa jaji mfawidhi kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kupangia jaji. Sasa saa nyingine unakuta hiyo shughuli ameanza jana inakuja kwangu leo jioni. Ikiingia kwangu mimi nitaipangia jaji. Lakini kwa sasa hivi saa za kazi zimeshaisha. Kwa hiyo unakuta kwenye saa 10 hivi hamna mtu. Mimi nitayapangia, yatakaa kwenye tray ya kutoka. Asubuhi mhudumu akiingia ndo anaanza kuyachukua, anaanza kuyatawanya.
Kwa upande wake, naibu msajili Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam Aziza Mbajo amesema katika hatua ya sasa mahakama ambapo imehamia kidijitali kumekuwa na ufanisi mkubwa wa namna ya kusajili mashauri, hali ambayo imewezesha pia urahisi wa kuyapeleka katika ngazi inayohusika na hivyo kufanyiwa kazi kwa wakati, huku akiwataka wananchi wa Tanzania kuendelea kusajili mashauri yao kupitia akaunti zao.
Haimlazimu mtu anayeleta shauri mahakamani kufika mahakamani wakati wa kusajili shauri lake kwa mara ya kwanza. Anaweza kulisajili popote alipo, kama ambavyo umeona shauri hili wakili amelisajili akiwa ofisini kwake, limenifikia mimi, mimi nitalifanyia kazi, sitahitaji kumuona wakili. Badala yake nitamrudishia wakili na yeye ataona feedback kupitia mtandao huu wa TEHAMA, yani kwenye kompyuta yake akiwa ofisini, na akaendelea kufanya kile ambacho nimemuelekeza na hatimaye shauri likasajiliwa. Sasa hivi haulazimiki kukutana na mtu anayesajili shauri mahakamani moja kwa moja. Inawezekana kabisa mtu akasajili shauri lake mahakamani bila kukutana na msajili, tofauti na hapo awali.
Mmoja wa wanufaika wa mabadiliko ya TEHAMA katika mahakama ya Tanzania ni mawakili, ambapo kupitia kwa wakili Loveness Ngoi pamoja na msaidizi wa kumbukumbu katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam Lema Koja wamesema kumekuwa na utofauti mkubwa katika nyakati za sasa ikilinganishwa na kipindi cha nyuma ambapo mahakama ilikuwa ikitumia mfumo wa manyo, hali iliyokuwa ikiwapotezea muda wateja wao pindi wanapofika mahakamani kwa ajili ya kufungua mashauri.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Madiwani wa halmashauri ya wilaya Hai mkoani Kilimanjaro wamepitisha bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 47 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2025-2026, ambapo bajeti hiyo itasaidia kuboresha miundombinu, huduma za kijamii na kuchochea maendeleo ya kiuchumi katika wilaya hiyo. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika kikao maalum cha baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Hai Edmund Rutaraka alisisitiza umuhimu wa kuanzisha vyanzo vipya vya mapato kuanzia ngazi ya vitongoji na kwamba wataalamu wa halmashauri hiyo wafanye kazi kwa karibu kwa kushirikiana na wananchi ili kuhakikisha kuwa mapato yanakusanywa ili kuendesha miradi ya maendeleo na huduma muhimu kwa jamii.
Mapato na matumizi tumekwenda vizuri hadi Desemba, tuna asilimia 50 na ngapi, tujipongeze kwenye hilo. Lakini tunatakiwa tufunge mkanda hii kuota ya tatu tufikishe asilimia zaidi ya 75. Sasa tusisubiri kutengeneza task force zile tunazotengeneza za mapato, twende tukafanye kazi yetu vizuri. Lakini mimi niendelee kuwapongeza watu wa mapato. Nadhani DT na timu yako Wakiwa wanaongozwa na rafiki yangu Manzi. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Wanafanya kazi nzuri sana kusaidia kusukuma kule. Lakini twende hadi chini kwenye vitu wetu wale watu wa vitongoji, watendaji wa vitongoji, watendaji wa kata. Nadhani mkurugenzi ulishawaandikia barua kuhusu kutusaidia kuweza kubuni vyanzo vipya, lakini kuviona vyanzo vipya ambavyo viko huko chini na kufuatilia.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Hai Dionis Mnyinga aliwataka madiwani na wataalamu wa halmashauri hiyo kushirikiana kwa karibu katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa mwaka 2025-2026 unaolenga kuboresha hali ya usafi, miundombinu na kuongeza huduma muhimu katika wilaya hiyo ili kufikia malengo ya maendeleo.
Tukiamua kushirikiana hapa, mji wetu utang'ara, na ni mji mzuri sana, mji mdogo kabisa, mji wa watu waelewa kabisa, watu wenye ushirikiano kabisa. Kwa hiyo tujitahidi tuhakikishe kwamba mji wetu unakuwa msafi, sikika dalili yoyote ya kwamba pengine kuna magonjwa kama ya kipindupindu na nini anataka kujitokeza. Mimi naamini kabisa kadri tunapokwenda vizuri hivi, bila kushirikiana kwa ajili ya kuijenga wilaya yetu, kama mlivyoona kwenye mpango bajeti, utekelezaji wake wa miaka iliyopita, mpango wa sasa hivi kwa ajili ya mwaka wa 25 26, hakika wilaya ya Hai inakwenda.
Baadhi ya madiwani wakawa na haya ya kusema.
Pita vile vya awali tulikubaliana kwamba katika kukuza mapato ya halmashauri yetu, lakini pia katika kumuunga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono katika uanzishaji na ukuzaji wa pato la utalii, tulisema katika halmashauri yetu tutajenga soko la bidhaa za wageni eneo la Snow View. Lakini katika bajeti hii sijaona bajeti ya ujenzi wa soko lile wala kituo kile cha utalii ndani ya wilaya Hai.
Mimi ningeomba kutoa ushauri na mapendekezo katika barabara ya Kikavu Chini Boma Ng'ombe, ukanda wa chini, eneo la kutoka Kikavu Chini kabla hujafika Longowe, lile eneo lilitajwa kwenye bajeti iliyopita, lakini bajeti iliyopita mpaka sasa hivi bado haijafanyiwa kazi, lakini limetajwa tena. Ila kama kwenye bajeti iliyopita ipo, kipindi cha kufanya kazi kwenye ile barabara ni sasa.
Utekelezaji wa miradi ya miundombinu, elimu, afya na usafi wa mazingira ni moja wa vipaumbele vya halmashauri katika kuhakikisha maendeleo endelevu na kwamba bajeti hiyo itachangia kuhakikisha miradi hiyo inafanikiwa.
Shukran sana Fina Limo na taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro. Katika hatua nyingine, mtazamaji, baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Geita limejadili na kupitisha rasimu ya makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha 2025-2026 yenye thamani ya shilingi bilioni 68.39, ambapo bajeti hiyo inaongezeka kwa asilimia 13.2 ikilinganishwa na ile ya mwaka wa fedha 2024-2025. Tuungane na Joel Maduka kwa undani wa taarifa hii.
Bajeti hiyo inalenga kugharamia na kuboresha miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwa ni pamoja na sekta ya afya, miundombinu ya barabara pamoja na elimu kupitia ujenzi wa vyumba vya madarasa. Mstahiki Meya wa Manispaa ya Geita Constantine Morandi amesema ongezeko la bajeti limechangiwa na usimamizi mzuri wa ukusanyaji wa mapato ambao umeendelea kuimarika.
Sasa katika bajeti yetu utaona kutoka bilioni 19 kwa mapato ya ndani mpaka bilioni 20 na point. Lakini kwa mapato ya jumla na yale ya kutoka serikali kuu kutoka bilioni 59 mpaka bilioni 68, ni ongezeko kubwa. Kwa kweli, ndugu mkurugenzi na timu yako, tunawashukuru sana kwa kuliona hilo, na sisi waheshimiwa madiwani tunataka kukuhakikishia kama ambavyo siku zote tunakuhakikishia, tutawasaidia sana na kuendelea kuwashauri namna ya ukusanyaji mapato.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Geita ameweka wazi mikakati ya kuboresha ukusanyaji wa mapato ili kuhakikisha malengo ya bajeti yanatimia.
Ni maeneo makuu ambayo tumejielekeza kwenye ukusanyaji wa mapato. Kwanza tumetazama vyanzo vikuu vyetu ambavyo wote tunafahamu Geita ni ya madini, kwa hiyo madini yanachangia kwa kiasi kikubwa. Kuna mazao, kuna mifugo, lakini kuna biashara nyingi. Vyanzo hivi vya mapato ndio vinatuwezesha kukusanya angalau mapato ya ndani ya halmashauri ya takriban bilioni 21. Katika bilioni 68, bilioni 21 ni mapato yanayotokana na vyanzo mbalimbali vya ndani ya halmashauri. Mapato haya tunayaelekeza katika maeneo ya vipaumbele ambapo kumekuwa na mahitaji makubwa kwa halmashauri, ikiwemo ujenzi wa miundombinu hasa mashule, tunaongeza madarasa, tunaongeza madawati, tunaongeza huduma za afya. Kwa mfano tunajenga zahanati tatu, tunajenga kituo cha afya kimoja, lakini pia tunaelekeza kwenye miundombinu ya barabara.
Na Naibu meya wa manispaa ya Geita ambaye pia ni diwani wa kata Nyanguku Elias Ngole pamoja na diwani wa kata Nyankumbu John Lunyaba wameelezea matarajio yao kuhusu bajeti hiyo na jinsi inavyoweza kubadilisha maisha ya wananchi wa Geita.
Sisi matarajio yetu ni kwamba fedha hizi sasa zinaenda kutekeleza miradi mbalimbali ya kijamii. Kama mtaona, tumekuwa na utaratibu wa kuwa tunatenga kiasi kidogo kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami. Tumekuwa na jenga kilomita 1, lakini tunaenda kupanda kujenga kilomita 1.2. Lakini kubwa zaidi tunatarajia kuangazia kuongeza mapato zaidi.
Tumegusa walau 65% ya mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo bajeti hii imekuwa bajeti rafiki, na kwa kweli tuseme ikitekelezeka kwa na makusanyo yetu yakikaa vizuri, tunaenda kutatua sehemu kubwa ya mahitaji ya wananchi.
Kwa mujibu wa viongozi wa halmashauri ya manispaa ya Geita, utekelezaji wa bajeti hiyo utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi kupitia miradi endelevu ya maendeleo.
Ni taarifa mwanahabari wetu Joel Maduka. Viongozi wa kimila wa kabila la Kimaasai Laigwanan wa wilaya Monduli mkoani Arusha wametoa tamko la kuunga mkono maamuzi ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kilichomteua Rais Dr. Samia kuwa mgombea urais wa tiketi ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu unaotarajika kufanyika mwaka huu. Hazra Omari ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Tamko hilo wamelitoa viongozi hao kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika eneo la Nanja wilayani Monduli, ambapo Rukia Mbasha, katibu wa CCM wilaya Monduli, amesema kwa jamii za kifugaji hasa wa Masai, Malaigwanani ndio tegemezi wa Chama cha Mapinduzi, hivyo kauli yao kwa vijana ina nafasi kubwa ya kumuunga mkono Rais Dr. Samia.
Na Malaigwanani ndio tegemezi la Chama cha Mapinduzi. Naomba niungane na nyinyi tuendelee kumwombea mama yetu. Chama cha Mapinduzi kimemteua na mkutano mkuu ukathibitisha kuwa ndo mgombea pekee ndani ya chama. Kwa tunaomba Malaigwanani hili nalo kama katibu wa chama nililete kwenu kwamba rais tumeshampata mgombea, basi na nyinyi sasa kwa jamii yenu muendelee huko kuambia rais mmoja wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan. Lakini ana mgombea mwenza ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Naamini kwa dua atakazopata Mheshimiwa Rais, basi hizo hizo ziende kwa Mheshimiwa Nchimbi ili aweze kuendelea kumsaidia mama katika majukumu makubwa ambayo ameyapata kwa sasa. Lakini tunaye mgombea wa urais Zanzibar. Hiyo ni timu na ni cheni ambayo inafatana na Mheshimiwa Rais.
Awali mbunge wa jimbo la Monduli Fred Lowassa amewaomba viongozi wa kimila kutoa azimio la kuunga mkono maamuzi ya mkutano mkuu wa CCM kumteua Rais Dr. Samia, Rais Dr. Hussein Mwinyi pamoja na Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza.
Naomba mniunge mkono kwamba Malaigwanani wa Monduli, Malaigwanani wa wilaya ya Monduli tuwe wa kwanza Tanzania kuunga mkono azimio la mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kumpitisha Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba mkiruhusu mwenyekiti na katibu, wakati tunamalizia hapa, tutoe azimio Malaigwanani wa wilaya ya Monduli, sisi tuwe wa kwanza Malaigwanani wa Kimasai wa wilaya ya Monduli kutoa tamko la kuunga mkono azimio la mkutano mkuu wa CCM kumpitisha Mama Samia Suluhu Hassan kama mgombea wa urais bara, kumpitisha mgombea urais Dr. Hussein Mwinyi Zanzibar, na kumpitisha mgombea mwenza kaka yetu Emmanuel Nchimbi. Naombeni sana tufanye hilo.
Mara baada ya ombi hilo kutoka kwa mbunge, Malaigwanani wametoa tamko na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ipongeza mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa kumpitisha tena Mama Samia kwa ajili ya kugombea miaka 5 tena. Sisi wilaya Monduli na Malaigwanani tunamuunga mkono kwa 100%. Tunamuunga mkono kwa 100%.
Ni taarifa mwanahabari wetu Hazra Omari. Mashirika yasiyo ya kiserikali nchini yametakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia utu, maadili sanjari na kuweka mbele maslahi ya taifa badala ya kutanguliza maslahi yao binafsi. Adam Kaduto anaripoti kutoka Mara.
Mwenyekiti wa bodi ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali Bi Mwantumu Mahiza akizungumza na viongozi wa mashirika haya hapa mkoani Mara, anachukizwa na baadhi ya mashirika yanayoomba ufadhili nje yakitanguliza zaidi masilahi binafsi, kutokujali utu wa wengine na kukosa uzalendo kwa nchi.
Unakwenda kwa watoto kule, unawapiga picha, wamevaa malapulapu, wewe unaenda kuomba pesa, halafu ukiletewa pesa huwavalishi nguo. Mimi sipendi. Yaani unaletewa pesa kwa kuidhalilisha nchi yako. NGO hizi zinazotoa afua za afya wakaenda kuandika taarifa mkoa fulani, maambukizi mapya ya ukimwi, kila mwezi kuna watu 100 wanapata maambukizi ya ukimwi. Sasa mkoa ule una watu 1,500,000. Nikasema hivi, kama kila mwezi watu 100, kwa mwaka wangapi? Kwa miaka 5? Yaani unakwenda kuumiza mkoa wako ili wewe uletewe pesa za kutoa elimu ya mapambano dhidi ya ukimwi. Tusiseme uongo.
Bi Mwantumu Mahiza anasema hafurahishwi kufuta mashirika na badala yake analazimika kufanya hivyo kwa yale yanayokwenda kinyume na utaratibu, huku serikali ya mkoa wa Mara ikikumbusha wajibu wa mashirika haya kufanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi.
Ama wengine wameanzisha mashirika kwa kufuata mkumbo, kwamba na mimi nataka niwe na shirika langu. Anapoingia kwenye sheria, kanuni na taratibu kwa miongozo tulionayo, anajikuta anatoka.
Kati ya NGOs 200 ambazo zimesajiliwa kwenye mkoa wetu ni NGOs 23 tu ambazo zimekwisha kulipa ada ya usajili. Kwa hiyo nikutakeni mashirika yenu haya basi yanakuwa yanafanya kazi kwa misingi ya kisheria.
Nao baadhi ya wawakilishi wa mashirika haya wakawa na neno la kusema.
Uongozi mzima unaoratibu mashirika kujaribu kutenga, kuandaa semina hususan kwa mashirika, viongozi wa mashirika ya kimataifa, kuwaambia vipaumbele vya taifa, kwa sababu wanakuwa na access ya hela za kimataifa, wajue kwamba Tanzania vipaumbele vyake ni hivi.
Kuna viongozi wengine wanakuwa wanatuwekea kizingiti, ni wagumu sana kuonyesha ushirikiano.
Shukran sana Adam Kadutu na taarifa hiyo. Baraza la madiwani halmashauri ya manispaa Songea mkoani Ruvuma limeiagiza ofisi ya mkurugenzi katika halmashauri hiyo kusimamia na kuhakikisha miradi yote inayotekelezwa na serikali inakamilika kabla ya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu. Taarifa tunaungana na Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Wito huu umetolewa na mstahiki meya manispaa ya Songea Michael Mbano akiwa kwenye kikao cha robo ya pili ya baraza la madiwani halmashauri ya manispaa ya Songea. Amesema ofisi yake haitafumbia macho uzembe wowote utakaofanywa ili kukwamisha juhudi za serikali za kuwapelekea wananchi maendeleo kupitia miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali. Amewataka wakuu wa idara zinazotekeleza miradi kufuatilia miradi yao ili ikamilike kwa wakati na katika viwango vinavyostahili kulingana na thamani ya fedha iliyotolewa.
Tumepeana malengo miradi yote itakapofika tarehe 30 mwezi Mei iwe imekamilika. Kwa hiyo mkurugenzi, jambo hili halitakuwa na suluhu kwa sababu sisi hatutaki kwenda kushtakiwa kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nitoe rai kuondoa vikwazo vyote ambavyo vitasababisha utekelezaji huu usifikie malengo yake, kwa sababu baada ya hapo sisi tunaenda kwa wananchi. Kwa hiyo tunataka twende kwa wananchi tukiwa tuko salama, na sasa hivi changamoto sio fedha, fedha tunazo, changamoto inabaki kwenye utekelezaji.
Kama chama bado tunatoa rai kwa kipindi ambacho kimebaki, waheshimiwa madiwani waendelee kutekeleza yale yote ambayo tumeahidi kwa wananchi kama ilani inavyojielekeza, na ipo miradi mingi ya maendeleo kwenye maeneo yetu, lakini tunatambua kazi kubwa imeshafanyika na kazi kubwa inaendelea.
Sadiki Mlisho ni kaimu mkurugenzi halmashauri ya manispaa ya Songea akizungumzia kuhusu maagizo ya baraza, amesema ofisi yake imejipanga katika usimamizi na utekelezaji wa miradi hiyo, ambapo pia amesema ofisi yake kila mwaka inatoa kiasi cha shilingi milioni 25 kwa kata zote 21 zinazounda halmashauri ya manispaa ya Songea kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya vipaumbele kwa kila kata.
Sisi tayari tulishajipanga mapema ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza na miradi inakamilika kwa wakati, na kwa vile tulivyojipanga tunaamini utekelezaji unaweza ukafanyika ukakamilika hata kabla ya tarehe 31 mwezi wa 5 kama walivyoelekeza, kwa sababu maelekezo tumeshapeleka kwa watendaji wa kata wote. Ni matumaini yetu makubwa kwamba tutatekeleza vyema maelekezo ya baraza. Kimsingi ni wajibu wetu wa msingi. Kwa hiyo wanapo insist sisi tuweze kufanya hivyo, Pia inatupa hamasa kuhakikisha kwamba tunafanya hilo jambo kwa wakati. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa 5 kama baraza lilivyoelekeza, itakuwa miradi imeshakamilika ili iweze kutoa huduma kwa wananchi.
Lakini sisi kama viongozi watendaji kusimama kwenye nafasi zetu. Lakini la tatu, thamani ya fedha ambayo inaingia kwenye mradi kuonekana, na la mwisho ni yale mahusiano yetu ya karibu na wananchi.
Nikiripoti kutoka katika ofisi za halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Innocent Horomo, TVE Habari.
Shukran sana Innocent Horomo na taarifa hiyo kutoka mkoani Ruvuma. Madawati 136 yametolewa katika halmashauri ya wilaya Mlele mkoani Katavi kwa lengo la kupunguza changamoto ya upungufu wa madawati na wakabili wanafunzi wa shule za msingi kwenye halmashauri hiyo. Neema Hussein ana taarifa zaidi.
Akikabidhi madawati hayo yenye thamani ya zaidi ya milioni 9, meneja wa shughuli katika kampuni ya Premier Active Tanzania inayojihusisha na ununuzi wa zao la tumbaku amesema moja ya majukumu ya kampuni hiyo ni kurudisha kwa jamii kulingana na uzalishaji wa msimu husika, huku kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mlele Beatrice Sospita wakati akipokea madawati hayo ameahidi kuyatunza pamoja na kusimamia swala la utunzaji wa mazingira kwa wakulima wa zao hilo.
Lengo la shughuli hii ya leo ni utoaji wa mchango wa kampuni yetu ya Premium Active Tanzania Limited kwa maendeleo ya jamii katika maeneo ambayo tunafanya shughuli zetu za ununuzi wa tumbaku. Ndugu mgeni rasmi, hii ni moja ya sera ya kampuni kurudisha sehemu ya faida yake kwa jamii kwa kuchangia maendeleo katika maeneo yafuatayo: elimu, afya, maji, mazingira, uongozi. Mgawanyo wa mchango huu unategemea na kiwango cha uzalishaji wa eneo husika. Hivyo, kwa kuzingatia uzalishaji wa msimu 2024 mwaka huu 2025, kampuni yetu imetoa kiasi cha madawati 136 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 9,520,000.
Kwa niaba ya uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mlele, naomba nichukue nafasi hii kuyapokea kwa mikono miwili na niahidi kwamba jinsi tunavyoyapokea leo tutayahifadhi na kuyatunza, na jinsi taarifa hii aliyoisoma kiongozi hapa, niahidi kwamba tutaendelea kutunza mazingira, kwani madawati haya yanatokana na utunzaji wa mazingira.
Naye kaimu afisa elimu msingi pamoja na kaimu katibu tawala wamesema bado kuna upungufu wa madawati katika halmashauri zote za wilaya ya Mlele.
Kwa sasa tuna mahitaji ya madawati ambayo yamepungua katika shule zetu 4524, ambayo ukitoa haya mliotuletea tuna upungufu bado ni mkubwa. Kwa hiyo naomba msichoke, kama kuna sehemu ambayo mnaweza mkachomoa tena hela kwa ajili ya kutuletea madawati mengine, tunawakaribisha na tunawaomba sana sana muweze kutuongezea madawati ili tuweze kupunguza upungufu huu.
Kama alivyozungumza afisa elimu, wilaya yetu ya Mlele ina changamoto kubwa ya madawati, sio kwa Mlele tu peke yake, hadi halmashauri ya Mpimbwe. Kama mnavyofahamu, halmashauri ya wilaya ya Mlele na halmashauri mbili, ya Mlele na Mpimbwe. Kwa changamoto ya madawati iko kwa pande zote mbili. Tumepokea leo madawati 136 kutoka kwenu, lakini pia kama itawapendeza, tunaomba mwendelee kutupa msaada.
Aidha, kampuni hiyo imesema itaendelea kuwasihi wakulima wa zao la tumbaku kuendelea kutunza mazingira kwa kupanda miti na kujenga mabani yatakayotumia kuni kidogo katika zao hilo.
Asante sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.